Furahi tena kuwa pamoja nawe. Hebu tupungiane mkono. Hujambo? Tunafurahi sana kwa sababu unaendelea kufuatilia vipindi vyetu popote pale ulipo. Hebu sasa nikuulize swali. Unakumbuka somo letu lililopita lilikuwa linamhusu nani? Eti Lusajo, somo lililopita lilikuwa linamhusu nani? Lilikuwa linasema chakula.
Chakula kwa ajili ya Eliya.
Lilikuwa linasema chakula kwa ajili ya Eliya. Mtoto mzuri, umekumbuka eh? Ehe, Eliya alitumwa na nani?
Na mfalme Ahabu.
Akamwambia nini?
Hakutakuwa na mvua kwa muda wa miaka 3.
Eliya alitumwa na Mungu aende kwa mfalme Ahabu akamwambia hakutakuwa na mvua kwa muda wa miaka 3. Basi bila shaka umekumbuka. Leo tuna somo lingine tena. Linasemaje?
MTOTO MCHANGA WA KIUME.
Haya, sasa kabla tujaanza somo letu tuombe. Lusajo, omba.
Asante Mungu kwa Yesu, ninaomba bariki kwa jina Yesu naomba, amen.
Amen. Hebu mkumbushe tena mtoto. Somo linasemaje?
MTOTO MCHANGA WA KIUME.
Fungu la kukariri linasemaje?
Litafuteni lililo jema ninyi kwa ninyi. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 15.
Amina. Ujumbe wa somo letu unasemaje?
Tunaweza kuwa karimu kwa watu wengine.
Tunaweza kuwa wakarimu kwa watu wengine. Unakuwa mkarimu kwa watu wengine kwa vitu gani?
Vinaotaka ndizi, chapati, chakula, maji
Ndizi, Na nini tena?
na vitu vya kuchezea.
Unamgawia rafiki yako vitu vya kuchezea eh? Kama nini?
Kama damu, fire, school,
School bus,
guitar,
guitar,
garbage truck, ndege, kuna ile inaitwa
Blocks zile za kujengea.
Zile za kupigia baba zile. Afu na kuwasha fire.
Aha, kwa hiyo unakuwa mkarimu kwa kumgawia rafiki yako vitu vyako, si ndio eh? Ukiwa unamgawia mtu rafiki yako vitu vyako unakuwa umekasirika eh? Unakuwaje? Unakuwaje? Unakuwa na Unafurahi kumgawia rafiki yako vitu vyako, si ndio?
Na furaha.
Unamwambiaje?
Chukua uchezee.
Chukua uchezee. Mpaka rafiki yako anafanya nini?
Anafurahi.
Si unamwambia sitaki, achia yangu. Unamgawia rafiki yako vitu vyako mpaka anakuwa anafurahi, si ndio eh? Umemwona Aaron kwenye lesson yako, umemwona anacheza na nani?
Na mtoto.
Na mtoto mchanga vidogo kama hivi eh?
Vidogo
Kwenye Biblia tunaambiwa kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na huzuni.
Alale.
Analala eh? Haya. Mwache hapo kwa alale. Kwenye Biblia tunaambiwa kwamba kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na nini?
Na huzuni.
Kwa sababu alikuwa hana nini?
Hana mtoto.
Ehe, mtoto mzuri. Tunajifunza habari za mwanamke mmoja ambaye alikuwa ana huzuni sana kwa sababu alikuwa hana mtoto. Lusajo, umemwona mtumishi wa Mungu huyu anaitwa nani tena?
Elisha.
Anakwenda wapi?
Shunemu.
Shunemu kuna nani amemwona kule?
Kuna mwanamke mkarimu huyu hapa.
Anamwambiaje Elisha alivyomuona? Anamwambiaje Elisha?
Elisha, njoo. Njoo ule nyumbani.
Anamwambia karibu nyumbani kwetu ule chakula pamoja nasi. Si ndio eh?
Mume wake huyu hapa.
Oh, ni huyu huku mbali huku eh? Kumbe. Ehe, alipofika kule kwenye nyumba yule mwanamke akamwambiaje?
Akamkaribisha chakula, eh? Chakula kitamu. Umeona hapo? Elisha amekaa, amekaribishwa vizuri, chakula kitamu. Hebu tule kama alivyokuwa anakula Elisha. Kile chakula kilikuwa kitamu sana. Sio alipewa nini?
Alipewa mkate huu hapa.
Alipewa mkate? Na nini?
Na matunda akaongezewa.
Alikula mkate akaongezewa na matunda hadi akashiba. Yalikuwa matunda gani yeye umeona hapo?
Yalikuwa
matunda gani?
Oranges.
Machungwa, eh?
Na oranges. Grapes.
Na matunda gani mengine?
Apple.
Elisha sasa ameshiba. Hebu shika tumbo. Elisha ameshiba kabisa, ameshiba kabisa. Anamshukuru mwanamke kwa kumpatia chakula kitamu. Sasa yule mwanamke mkarimu, kwa sababu alikuwa ni mkarimu, akamwambiaje mume wake? Alimwambiaje tena mume wake? Alisema
Alimwambia huyu Elisha anahitaji chumba.
Anahitaji mahali pa kufanyaje?
Anahitaji
mahali pa kupumzika.
Pa kupumzika.
Anahitaji mahali pa kupumzika kila wakati atakapokuwa anakuja hapa. Kwa hiyo tumjengee nini?
Chumba.
Tumjengee chumba Elisha, chumba cha kulala, ili atakapokuwa anafika awe anapumzikia hapa. Kwa hiyo mwanamke mkarimu na yule mume wake wakaanza kujenga chumba kidogo kwa ajili ya nani?
Ya Elisha.
Hebu walitafuta nini kwa ajili ya kujengea chumba cha Elisha?
Walitafuta nyundo, misumari.
Misumari. Kwa hiyo walichukua nyundo na nini?
Na
Msumari na nini tena? Msumeno ambao wakawa wanajenga chumba kwa ajili ya Kila siku anajenga chumba kidogo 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 kidogo, anachukua msumeno, anakata mbao, anachukua nyundo, anagonga msumari mpaka chumba cha Elisha kilipokamilika, kimependeza kabisa.
Na msumeno Elisha.
Sasa mtoto mzuri Lusajo, hebu tumwage mtoto mzuri kwa leo, alafu kipindi kinachokuja tutaendelea. Elisha chumba chake kilivyokamilika ikawaje? Eti mtoto mzuri, usikose kutufuatilia. Yule mwanamke mkarimu na mume wake wamemjengea Elisha chumba kizuri kwa ajili ya kupumzikia. Sasa ungana nasi wakati ujao ili tujue nini kitafuata. Tuombe. Lusajo, omba tufunge kipindi chetu.
Asante Mungu kwa lesoni ambazo tunaomba, amen.
Amen.